Mtazamaji wa Mapi African Channel, karibu tena katika channel yetu hii ambayo kwa kiasi kikubwa imejikita kwenye shughuli za Kiafrika, na kwa siku ya leo tutakwenda kuangalia namna ya kutengeneza tena bustani ya mboga baada ya msimu fulani kuisha na mboga zile ambazo tuliotesha mwanzo kuwa zimeshafikia mwisho wake, hatuwezi kuendelea kuchuma tena. Kwa hiyo tumezitoa na tunatengeneza tena bustani. Kwa hiyo hakikisha tunafuatana nami mpaka mwisho wa makala hii ili uweze kuona namna tunavyochanganya mbolea, tutakavyotengeneza hii bustani hapa, kwa sababu moja hii hapa, nyingine hii tayari tushatengeneza. Kwa hiyo utaona tumefikiaje hapo. Hapa nitaotesha mboga fulani, alafu hapa nitaotesha mboga zingine. Ikumbuke tu kwamba sasa hivi kwa hapa nilipo ni msimu wa mvua, mvua zimeanza tayari kunyesha. Kwa hiyo kwa wakati huu sitahitaji sana kumwagilia, ni kama sitahitaji kabisa kumwagilia. Yaani kazi yangu ni kuandaa tu hii bustani alafu mvua inakuwa inanyesha. Tofauti na msimu uliopita, kwenye baadhi ya video utaziona katika channel hii, ilikuwa inabidi tumwagilie hata baada ya kuchanganya udongo na mbolea, ilibidi kumwagilia kiasi fulani, lakini kwa sasa hatutahitaji kufanya hivyo kwa sababu mvua inanyesha, imeanza kunyesha. Mvua imeanza kufanyaje?
Kunyesha.
Ehe, mvua inanyesha. Kwa hiyo sasa hivi tutakachokifanya mtazamaji, tutakwenda kuanza kuchanganya huu udongo pamoja na mbolea. Katika kuchanganya sasa, kumbukwe hapa tulikuwa tayari
Nyesha.
tumeshalima, tulikuwa tumelima, kwa hiyo sio pagumu sana. Ukitazama video zetu za nyuma utaona wakati tulipokuwa tunaandaa hapa ilikuwa inabidi tutumie nguvu sana kukwatua huu udongo. Ilikuwa inabidi tutumie nguvu kweli kweli, lakini sasa hivi hatutahitaji kutumia nguvu sana. Unaona hii ni mizizi ya baadhi ya mboga ambazo tulikuwa tumeotesha hapa, ambazo huu ulikuwa ni mchicha wa asili ambao tumeshayang'oa yale kule tumeng'oa yote yale. Tumeng'oa yote na mengine bado yako pale, lakini pale sitaotesha mboga kwa sasa. Nitatengeneza bustani mbili tu kubwa, alafu somewhere hapo nitatengeneza kinasari. Sasa baada ya kufanya hivi, tunaanza kusogeza hii mbolea. Tunasogeza nini, Daniela?
Mbolea.
Ehe, tunaisogeza. Hii ni mbolea ya ng'ombe. Hii ni mbolea ya nini? Ya ng'ombe. Kwa tunaivunja vunja tu vizuri namna hiyo. Na tumepata pale pale ambapo tulichukua ile nyingine msimu ule wa kiangazi, ambapo ni kwa mzee mmoja hivi hapa hapa mjini, mzee mmoja safi sana, kwambia hawezi kuuzia mbolea, wewe ukiona wewe chukua tu, wala usiombe.
Usiombe.
Yule mzee safi sana, nitakupeleka siku moja pale, sawa?
Sawa.
Ukamsalimie mzee Bombo,
Mzee Mbombo.
anaitwa mzee Bombo,
Mzee Bombo.
ukamsalimie, sawa? Bombo. Sasa hapa tutabakiza hapo kidogo kwa ajili ya kuoteshea miche, kwa sababu hizi mboga hatuoteshi moja kwa moja. Naotesha kwanza kwenye kabustani kadogo ambako tunaita ni kama nasari.
Nasa.
Wewe unasoma nasari? Sasa uwe makini, muda si mrefu hii kazi utakuwa unafanya wewe, sawa?
Sawa.
Utakuwa unafanya nani?
Mimi.
Wewe. Alafu utatakiwa muelekeze Daniel sasa.
Daniel.
Muelekeze mdogo wako, sawa?
Sawa.
Muelekeze nani?
Mdogo wangu.
Mimi nitakuwa na shughuli zingine saa hiyo.
Zingine.
Nitakuwa na shughuli nyingine za kufanya.
Zingine Za kufanya.
Haya, kwa sababu ni majani majani haya tutafanyia mulching. Na tutafanyia juu huko.
Juu huko.
Haya. Kwa hiyo sasa hii mbolea Tunaendelea kuichanganya.
Kuichanganya.
Changanya mbolea na udongo ili kurudisha nini? Rutuba.
Rutuba.
Kurudisha Rutuba, sema rutuba.
rutuba. Rutuba.
Rutuba.
Rutuba.
Kwa sababu tumelima hapa mboga msimu uliopita, kwa rutuba ya udongo imepungua. Japo tulichanganya pia na mbolea wakati ule. Sasa kwa sababu tunalima tena, basi inabidi udongo uchanganywe na mbolea tena.
Tena.
Na sitaki kabisa kutumia mbolea za chumvi chumvi.
Hautaki mbolea ya chumvi chumvi?
Sitaki mbolea ya nini?
Ya chumvi chumvi.
Ya chumvi chumvi. Sasa huku chini kuna misumari.
Misumari.
Ng'ombe Mungu nisitobolewe. Nisifanye nini?
Usitobolewe.
Nisitobolewe na misumari ambayo iko chini huko. Kwa tunachanganya udongo na mbolea.
Mbolea.
Changanya udongo na mbolea hapo vizuri. Na hiyo. Na sasa hivi ni rahisi kwa sababu tulishakwatua.
Kwatua?
Tulishakwatua wakati ule. Tulishakwatua wakati ule. Kwa hiyo sasa tunatakiwa tu changanye kirahisi.
Rahisi.
Huu udongo hatupigi jembe kwa nguvu sana.
Kwa nguvu sana.
Sasa hivi tunapiga tu kidogo. Jembe linaenda Chini.
chini. Jembe linaenda chini.
Jembe linaenda chini. Alafu tukiwa tunafanya kazi mtu akipiga simu tunafanyaje? Tukiwa tunafanya kazi mtu akapiga simu. Tunafanyaje? Unakumbuka?
Eh.
Tunafanyaje?
Tunafanya kazi zetu.
Tunafanya nini?
Kazi zetu.
Safi. Kama ni ya dharura ndio tunapokea.
Kama sio dharura tunafanya kazi.
Tunaendelea na kazi, tunaachana nayo. Simu hazitutishi sisi, sawa?
Sawa.
Especially ambazo sio za dharura.
Ya dharura.
Alafu baadaye tukimaliza kazi tunawapigia sasa. Tunaangalia nani ametupigia. Basi tunampigia.
Tunampigia.
Lakini baada ya nini?
Ya dharura.
Baada ya kufanya kazi.
Baada ya kufanya kazi.
Ila ikiwa ya dharura ndio? Ikiwa dharura?
Unafanyaje?
Unasikia kliniki kinapita huko? Ni nini?
Ni
Ni nini?
Ni
Eh? Ni nini hiyo inapita huko?
Ni gari.
Sio gari. Treni hiyo.
Treni.
Treni ya SGR. Masaa matatu wako Dar es Salaam. Masaa mangapi?
Matatu.
Toka hapo saa hizi chap.
Sawa.
Nakumbuka siku ile tulikuwa Dar es Salaam? Ndio tunaenda huko sasa.
Unaenda na wewe?
Mimi siendi tena. Mpaka siku nyingine.
Mpaka siku nyingine.
Hapa panakuwa pagumu kwa sababu hatukukwatua kwa huku.
Kwa huku.
Ila huku hamna shida. Sasa tukishafanya hivi tunachanganya udongo wa ule wa kule wenye mbolea, sasa tunausogeza wapi? Huku. Ngoja tuvute huu. Mbolea. Tia mle. Tia mle. Tia mle. Tia mle. Bado zoezi halijaisha. Sasa tunatakiwa kuchanganya tena hapa vizuri.
Vizuri.
Mradi Yaani unageuza geuza udongo
sana.
Ili mradi mbolea ichanganyike vizuri na
Na udongo.
Na udongo. Ukishamaliza sasa, unaanza kusawazisha. Unaanza kufanyaje?
Kwa
Kusawazisha. Haya, hiyo katupe kule kwa tupa takataka zile.
Kusawazisha.
Hapa mtazamaji, tunahakikisha udongo huu umechanganyika vizuri na mbolea ambayo tuliiweka ili rutuba iwe imesambaa pande zote vizuri.
Mbolea.
Nutrient ambazo hizo nutrient ndio chakula cha mboga.
Ya.
Yaani mboga zinakula mbolea.
Mbolea.
Mboga zinakula nini?
Mbolea.
Alafu sisi tunakula nini? Mboga.
Mboga.
Mboga zinakula mbolea. Alafu sisi tunakula hizo mboga sasa.
Ndio.
Umeona mambo hayo? Alafu sisi baadaye tukija kuwa wakubwa, kuna namna tutasaidia hizo, kuna namna tutakuwa mbolea tena. Sawa eh?
Sawa.
Ukiwa mkubwa nitakwambia. Unikumbushe, sawa?
Sawa.
Hiyo inaitwa ecosystem.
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 Ecosystem hiyo. Na balansisha nature.
Nature.
Na balance nature, nature inakaa vizuri kabisa.
Kabisa.
Hapa kazi inaendelea. Kazi inafanyaje? Inaendelea.
Inaendelea.
Haya. Hapo at least tunaweza kuwa na uhakika fulani kwamba udongo wetu umechanganyika na nini? Na mbolea.
Na Mbolea.
Kwa hiyo sasa tunafanya final touches.
My touch.
Sema final.
Final.
Final touches.
Final touch.
Fanya touches. Namalizia hapa. Hiki ni kinjia tu.
Na kule
Kwa ambaye sasa alikuwa anapita na ana chuma mboga au anaotesha mboga au anamwagilia, anapita hapa. Na kule pia tutatengeneza. Na kama unavyoona mtazamaji, tayari mvua inaanza kunyesha. Mvua inaanza nini?
Kunyesha.
Kunyesha. Mvua inaanza kunyesha. Kuna matone tayari ya mvua hapa. Kwa hizi bustani hizi nimeziandaa, acha tu. Nimeziandaa lakini zitakaa hapa kwa muda wakati zikisubiri mboga ambazo nitaotesha kwenye nursery zikue ziwe za kuweza kuhamisha ile miche. Ile miche ifai kuhamisha. Ifai kuhamisha kutoka kwenye nursery kwenda kwenye bustani sasa hizi. Na hapa kama kawaida nishashtuka mwaka jana, not mwaka jana, msimu ule wa kiangazi. Mboga ambazo zilifanya vizuri sana eneo hili ni Chinese. Chinese, unazikumbuka Chinese Dania? Chinese ifanya vizuri sana. Kwa hiyo tutaotesha hapa tena.
Na hatuzilazimishi kukua, kwa maana ya hatuzipigi sana madawa haya au mbolea mbolea hizi za chumvi chumvi za viwandani hizi ili zikue haraka haraka. Hapana, sisi tunaweka Sisi tunaweka tu mbolea hii hapo ya nini, ya ng'ombe.
Hapana.
Basi.
Basi.
Kwa hiyo tunakuwa na uhakika kabisa kwamba tunakula kitu ambacho ni organic. Kitu ambacho ni nini?
Organic.
Organic. Sema organic.
Organic.
Ama organic.
Au organic.
Organic. Kwa hapa wakati tumeshajua kwamba eneo letu hili mbolea imechanganyika vizuri na udongo. Hapo tasubiri vizoeane. Na hapa hatumwagilii kwa sababu mvua
Inanyesha.
Inanyesha saizi. Saizi ni msimu wa mvua.
Mvua.
Msimu wa nini huu?
Mvua.
Msimu wa mvua. Kwa hiyo hatupati tabu. Hakikisha tu kwamba una subscribe, una like, na ukiwa na maswali tuandikie hapo na sisi tutaifanyia kazi. Tuandikie chini hapo kwenye comment. Yes. Naona sasa pamekaa mkao, panakaribia kukaa mkao, pako level. Udongo uko umeshatifuliwa kwa maana ni mlaini, mbolea tumeshaweka. Kwa hapa baki kuotesha tu, kusubiri muda kadhaa. Miche ile iweze kuota kwenye nasari. Tatengeneza kanasari kadogo mbele pale. Hapa sasa ni fresh, ni poa, imekwenda vizuri mtazamaji. Usisahau ku like, subscribe na comment. Sahau kabisa hiyo. Usisahau kabisa hiyo. Na mbegu ambazo tutakwenda kuotesha ziko humu. Naona hii imenyeshewa tayari na mvua. Kuna kamvua, kuna rasharasha inaendelea hapa. Yes. Rasharasha ukitazama juu mle, kuna rasharasha fulani na kuna mawingu ambayo yanaonyesha kabisa ni ya mvua. Mtazamaji utaona mawingu hayo ya mvua kabisa, na mvua hapa kuna rasharasha inaendelea. Kwa hiyo namalizia hapa saizi, alafu tutakwenda kuotesha kinasari pale, kisehemu cha kuweka hizi mbegu sasa. Alafu tukishakiweka pale tutaweka na mbolea kasehemu kadogo tu, sehemu ndogo kwa ajili ya kuotesha hizi mbegu. Tukishaziotesha, baada ya siku kadhaa tutazihamisha kutoka pale sasa kuzihamisha kwenye hizi bustani ambazo nimetengeneza hapa. Mpaka hapo tumefika mwisho kwa leo. Nafikiri umejifunza kitu. Ni muhimu sana kufanya vitu hivi kwa maeneo ya nyumbani ili kupunguza pia gharama za maisha, kwamba kununua nunua mboga wakati una ardhi ambayo unaweza ukatengeneza bustani, na kuna staili nyingi, sio lazima ufanye hivi. Unaweza ukaotesha hata kwenye ndoo, kwenye Kulingana na eneo ambalo unalo. Sasa kwa sababu hapa kuna kaeneo kidogo, tunaweka bustani, na haya ni bustani hizi, hizi mboga mboga ni za muda mfupi, kwa hiyo sio issue. Baada ya muda hata kama unataka kufanya kitu kingine unaendelea tu, hamna shida, kwa sababu sio mazao ya muda mrefu. Sawa eh?
Sawa.
Mboga sio mazao ya muda ni ya muda mfupi, tunaanza kuchuma.
mrefu,
Tukishaotesha tu hapa ndani ya mwezi tushaanza kuchuma na kupika na kula.
Na Kuchuma. Na kula.
Kwa hiyo bye bye kwa sasa. Mimi ni Mapinduzi Mtembezi.